Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele.
Na mtazamaji wa Evoludia Television, tunashukuru kwanza, na pengine tunasema kwanza piga fuko kwa kuendelea kumtazamaji wetu bora wa television yako. Leo tuko na Mr. Nanili, utakuja kushuhudia nini ambayo inakuja mbele. Isitoshe bwana, story ambazo zilikuwa zina trend sana kwamba Mr. Clam Vevo atakuja kufanya kazi fulani hivi na Mr. Fido kutoka DRC and TZ. Hapa ni Kongo Bukavu, tunaripoti kwa muda mwingine hapa. Bana, tuko na Mr. Nanili. Mambo vipi brother?
Safi kwema.
Kwema. Bana, hapa ndo Kongo. Umepaonaje?
Nimepapenda pazuri sana.
Kwanza hewa hii unaisikia unaisikiaje tofauti na Tanzania?
Ni nzuri, haijapishana sana kiukweli.
Usikia Tanzania kuna joto sometimes.
Na huku pia sikuna joto, wewe unaonaje?
Hii baridi unaisikia, unaona kwamba watu wengine watasema mbona wekunda wa jamaa umeanza kuonekana kama Marekani vile kutokana kwa Kongo sasa hivi.
Ni the same, si baridi sana wala si joto sana.
Ehe.
Si kwa vile nilikuwa Kamituga, kwa hiyo nimeinakili sana ya Kamituga.
Yeah.
Ni kuna kajoto joto fulani na huku nakuta ni vile vile pia. Baridi sio sana, ni kawaida.
Bana, Mr. Fido alipokukaribisha karibu na bahari ya Kivu hapa Bukavu, ulitaka kuwa karibu na bahari ama yeye pekee akachagua kwamba ukae karibu na bahari?
Mimi ni mgeni na sijui chochote, kwa hiyo yeye kama mwenyeji wangu ndiye anayejua anifikishe wapi, anipeleke wapi. Hata mimi sifahamu kama kuna bahari.
Wow. Bana, nilikuwa nataka jua kitu kimoja hapa Kongo katika siku mbili tatu ulizokuwa nazo sasa hivi hapa, neno ngapi za Kikongo ambazo tayari umeshazirekodi kwenye kichwa chako? Labda uniambie bi fulani na nini na nini pale.
Bamutu batarikuta penyewe kunyavu.
Oh my God. Maana yake nini?
Sasa hiyo maana yake wewe tulie, nitakwambia baadaye, nitakwambia.
Ananimaliza kwa Mungu wenzako, bado ndo tunaendelea. Story mbili tatu hivi, mapokezi ya Kamituga ilikuwaje wakati tunawasili pale, labda uliona utamu gani zaidi iliyokukili?
Mapokezi yalikuwa ni makubwa sana, nadhani watu walitazama, waliangalia, video zinajionyesha. Mapokezi yalikuwa ni makubwa zaidi hata ya watu walivyotarajia kwamba itakuwa.
Ulipofika Kongo, chakula gani ambacho ulitegemea kwanza ndio upate cha kwanza?
Chakula ambacho nilitarajia nipate cha kwanza. Nimesahau sijui nini ile. Kinda kinda na milanga.
Oh jamani, jamani, nakufa mimi. Hivi kinda kinda na milangaka kufunza nani?
Hamna, mwenyewe naikubali tu. Tangu Tanzania naisikiaga hiyo.
Yaani ngoma nzito. Mbona wanasema milangani vidudu fulani hivi, utakula vidudu kweli?
Mimi sijali, mimi ndo nataka hiyo sasa ni ile hiyo.
Ama Fido kakudanganya kwa matamu sana?
Hamna, Fido yenyewe sijui kama anaijua hiyo.
Asili yake ndo inatambulisha ile game.
Naye anajua. Fido ni Mbembe.
Mulega.
Mulega. Okay.
Kwa hiyo Wabembe ndio walikwambia kwamba wanakulaga zile nani, zile vidudu.
Wabembe waliokuwepo Tanzania ndio wamenielekeza hivyo kwamba inabidi ukifika huko ule kinda kinda na milanga.
Na kinda kinda. Kinda kinda maana nini?
Kinda kinda si ni kalanga zile ambazo zimepondwa pondwa vile. Ukizila zile tunaziita booster.
Booster kwa Tanzania. Na kitu kingine ambacho nilikuwa nataka nijue katika story ambazo ulikuwa umeziona Kongo, unazisikiaga Kongo, story gani ambayo ulikuwa unategemea kwamba unasikiaga Kongo kuko hivi lakini unategemea ukute na wewe ushuhudie?
Moja ya story kubwa sana ilikuwa ni vita. Watu wengi wanazungumza kuhusu vita, kwa hiyo wanakuwa wanasema kwamba ni hatari sana kuelekea huko, lakini haiko hivyo kama ambavyo inaelezwa. Yaani sio kila sehemu wanapigana vita.
Yeah.
Kwa kuna sehemu kuna amani tu kama Bongo, na kuna sehemu kuna vita ambapo huko mimi sijui, sijawahi kufika. Nasikia tu mimi mwenyewe.
Yeah.
Kwa sababu tangu nifike hapa sijasikia hata risasi.
Okay. Watanzania wenzetu waga tunasema sana hili swala kwamba Kongo kuna vita, msiwe naogopa. Mara kuna mtu ukimpigia kwamba njoo Bukavu anakuambia da ndakufa kesho. Kwa hiyo wawe najitahidi kujua kwamba vita haikaagi mjini. Na isitoshe pia umefika mji na umevuka poli kubwa sana, alafu hukuona shida yoyote.
Tumetembea sehemu kubwa sana na sijaona tabu yoyote kiukweli. Nimeona mazingira tu yako vizuri na tunamshukuru Mungu tumeenda salama na kurudi salama pia.
Nikisema nataka chapati unajisikiaje na unakumbuka nini?
Najisikia raha sana na enjoy. Naamini kwanza hata nilipokutana na watu wa Kongo huko Wakiniambia hivyo najua kuwa ni wenzangu nao wanapenda pia chapati kama mimi.
Unaamini kwamba Kongo wanapenda chapati sababu wanasema kwamba anapenda chapati. Kuna mtu anasema sababu anakupenda na najua kwamba wewe unaongeaga vile, alafu yeye waga apendi chapati, na kuna mwingine akuli hata chapati.
Basi atakuwa haifaidi hii dunia, maana yake la ya hii dunia ni kula chapati na maharage. Kama vile kula kindakinda na milanga.
Bwana, kitu kingine ambacho nilikuwa nategemea nikuulize nikikubamba, nilikuwa nataka nijue, wengi sana inabidi niseme walikuwa naaminia kwamba mapokezi ya Kicheche itakuwa ni mapokezi ya mwisho kwa uzuri Bukavu hususan pia Kamituga, lakini wewe umezidi zaidi yake tuseme vile, kama waandishi wa habari tulivyoona. Watu walipokupokea na kusema kwamba unamzidi Kicheche, hii hatua inakupatia picha gani
Mi sitazami kunipatia picha yoyote kwa sababu hata huo umaarufu ambao yeye ameupata kupitia chaneli yangu ambao naimiliki mimi. Sasa kama mimi mmiliki wa hiyo channel nawezaje kusema kwamba yani nifikirie kwamba nitapata mapokezi ya chini yeye kuwa juu yangu?
kwa mwanafunzi wako tuseme?
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho sikukitarajia. Kwa hiyo imekuwa ni nzuri pia kuwa kubwa zaidi, na ndio maana hata yeye imemshtua, imemshangaza, najua anahangaika alipo, lakini nimependa.
Jamani. Na pia kwa mapokezi yako, maana ukiona watangazaji wengi wakubwa wanakufuata vile, ujue wanajua umuhimu wako pia. Kama vile nilivyoona wanakufuata na watu wengine walikuwa wanatamani kupata nafasi ya kufanya na interviews, hasa kwa Tanzania wakisema labda kwamba wewe na Kicheche unawaga nasikia kwamba hamuna ukaribu sana wala tena muongei vizuri kama zamani, ili hatua lipo ama halipo
Naomba kwanza tusimzungumzie huyo mtu. Hakuna haja ya kumzungumzia mtu ambaye ameshakufa tayari.
kwenye game yako.
Yani mtu ameshapotea tayari, tuzungumzie mambo mengine.
Oh jamani, oh, kimewaka bwana. Tulikuwa tunataka, tunajua kwamba kukuchukulia kama Mr. Mwasiliaji katika jimbo letu la Bukavu bora comedy kwa Kiswahili. Maana tunapenda tu wanatoka East Africa sana Bukavu. Wengi wanapendaga wajue kama shabiki zako bwana, tunataka tujue kama jamaa yetu bado bachelor ama bado ndo kashava.
Hiyo ni private, hiyo ni life yangu private. Kwa hiyo
Yes, ni private, lakini unaweza kuambia mashabiki zako ni baba ama bado kijana, sijui.
nipo kwenye mahusiano, ni itastaajabisha kama nitasema kwamba siko kwenye mahusiano, basi itakuwa ni kitu cha ajabu sana, nitakuwa sijakamilika. Itabidi mnipatie vumbi la Kongo nirudi nalo kwa kweli.
Aha, nilikuwa nategemea ni kupiga question na ulizi ile vumbi. Vumbi mnaoisemaga kwamba Kongo kuna vumbi. Vumbi ipi mnaoijua?
Si vumbi ya Kamituga au vumbi gani?
Kuna vumbi usinichenjie. Wewe Harmonize, kuna mtu mwingine niliwahi kumfanyisha interviews sijui nani Tanzania, naye pia nilimuuliza kuhusiana ile vumbi mwaga mnaisema. Ile vumbi kwamba vumbi ya Kongo upake Mkongo sijui inatoka nini inatufanya tuaje.
Na hapana, sielewi kuhusu hilo. Mimi najua vumbi la Kamituga.
Umeficha kitu. Umeficha kitu ndugu.
Hapana, sificha kitu.
Jamani mtazamaji wangu hapa tunataka kukimbia. Bwana, kama kuna kiujumbe fulani kizito hivi nataka uachie Umoja wa Mataifa International wanaotutizama sasa hivi.
Sijapenda.